Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, vipenzi vyangu wa sauti yetu ya Mzimle na wasikilizaji na watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha darsa namba 5 linalosema madhara na hasara ya mtu kuwa na jini Ummu Subiani mwilini. Madhara na hasara ya mtu kuwa na jini Ummu Subiani mwilini au nyumbani. Na vile vile tukasoma tukafika katika mlango wa 8 unaosema humletea mtu mikosi na visirani akakosa furaha maishani mwake. Yani huyu Ummu Subiani jini mchafu ukiwa naye hukusababishia mikosi na visirani, ukakosa furaha kwenye maisha yako au kwenye nyumba yako. Naam. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186. 0725 920 186. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Karibuni tena vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle katika darasa yetu inayoendelea, sababu za mikosi au alama za mikosi na visirani zinazotokana na huyu jini mchafu Ummi Subian. Leo moja kwa moja tukiingia katika sababu ya 14 inayosema ni kuvaa nguo sampuli moja maishani kwa muda mrefu. Wenzako wanunua nguo mpya kila baada ya muda, wewe nguo ni hizo kwa hizo, au wavaa mitumba. Watu wakinunua nguo mpya, wewe wavaa nguo zishavaliwa uzunguni, kisha wewe ndo wajazivaa tena hapa kwetu Afrika. Hii pia ni dalili ya wazi ya mikosi na visirani vya Ummu Subiani. Ana tabia hataki mtu apambike. Pia vile vile ana tabia ya kumpa mtu kitu ambacho ni second class. Second class ni kitu ambacho kishatumika kwa mtu mwingine, wewe unakuwa ni mtu wa pili kukitumia hicho kitu, wala hukukitumia wewe wa kwanza. Watu wakivaa vipya, wewe wavaa mitumba. Watu wakitumia vitu vipya, vyombo vipya, wewe watupewa vyombo baada ya kutumika vyombo vile ndio wapewa. Na vile vile wewe watu wakila chakula, mtu akipika chakula akila chakula kile kizuri kipya, wewe utaletewa baada yeye akishakuwa ashatia nini mikono, au pengine ashatematema nyute ndani ya chakula. Yaani utapewa makombo. Kiswahili tunasema utapewa chakula ambacho kililiwa kikabakia, sasa hakina mlaji ndio aletewa wewe. Yaani makombo kina mikono ya watu na nyute za watu, matemate pia, kinkusanywa baada ya kuliwa kwenye sahani, kikatoka kwenye kibakuli ukaletewa wewe. Huyu ni Ummu Subian anayesababisha wewe kuwa second class, au vile vile kutumia makombo ya watu na kuvaa mitumba kwa wingi, tena ukajifakhiri, ikawa wewe waona ni jambo la kufurahisha kwenda kuvaa mitumba ambayo yanuka jasho la mtu au yanuka tupu ya mtu, au vile vile ni mtumba ambao ni nguo ambayo ilivishwa mtu ambaye alikufa maiti. Sasa alipokufa nguo ile ikachukuliwa ikaletwa kwako waivaa wewe, na utaonekaniwa una dalili ya kuwa wewe una nguo maalum za kuvaa hubadiliki. Nguo zako ni maalum za kuvaa hubadiliki, na hali ya kuwa wewe si mganga. Kama nikisema maneno kama hayo, namaanisha utaweza kuwapata watu ambao hawabadilishi mavazi yao, nguo zao ni hizo kwa hizo, lakini wana sababu. Kama mfano mganga, waweza kumuona na nguo maalum za kila siku ni hizo kwa hizo, huwa ana sababu kwa nini ile nguo habadilishi. Ni mambo yao ya siri au ni kazi yake, mtu hataki wewe ujue undani wa nguo zile, na ikiwa atavaa nguo nyingine basi ni rahisi wewe kutomwelewa, kwa sababu yeye huwa amefita katika nguo ile mambo fulani. Wengi katika waganga nguo wanazovaa huwa ndio bulletproof. Bulletproof yani ni kinga yake ya leo ukifanya ubaya lisimpate, na vile vile huitumia kwa kazi zake kwenye uwezo fulani, ndio nguo ile akivaa aweza. Kwa mfano ana nguo maalum mganga akivaa ndio jini wake huweza akapanda, kwa sababu nguo ile pengine ina manukato ya yule jini au ina Mnuko wa harufu wa mizizi ya ule jini, au ina mabohori imfukizwa yanukia harufu ya ule jini. Kwa hivyo unapoivaa kama kumuita. Kwa hivyo unapotembea nayo, watembea naye akiwa mwilini au kitwani, na waweza fanya kazi sababu ya kuwa hadhir. Wale maruhani wao ni majini wao wa kiganga ambao madaktari au ni walinda ngome, wawape habari au wawanukishe vitu. Msitezee waganga, kwa sababu ambaye hajui uganga, hajui maana ya uganga, ni heri anyamaze kimya, atulie. Kuna watu wafanya mambo na mabadiliko yake. Anapovaa ile nguo ikawa ina bukhuri yanukia, yule jini wake yuko kitwani na akawa tembea barabarani, hupata sensa. Jini yule humwambia hapa usikanyage, kuna sihiri ya mtu imezikwa hapa, kuna tego ya mtu imewekwa, na hapa kuna kaburi la mtu aliyekufa kitambo, usilidakie, usilikanyage. Sasa utaona mara nyingine waganga wengine wenye tabia ya kuvaa hizo nguo moja kwa moja bila kubadilisha, akifika mahali fulani ageuza mguu akwambia twende hivi usende hivi. Ana maana kwa nini akugeuzia mguu na alikuwa ndia ile mliokwenda, akwambia usende hivyo nenda hivi? Akimbia kukanyaga vitu ambavyo huenda vikaleta madhara kwake au kwako wewe unayekuwa pamoja naye. Haya ni mambo yatakayoeleweke kwa watu wana uwezo. Mganga ni mtu mwenye uwezo. Usije ukaona pengine ni dhihaka dhihaka, ukaona jambo pengine watu wajipa vyeo, watu hawana wajualo, watu watafuta pesa. Mbali na pesa, wana mambo watembea nayo, wana uwezo nayo, wewe huna uwezo nayo. Utaamini tu pale ile jambo litakapokuwa lafanyiwa uwezo wake, na wewe utakubali sasa hili jambo lina uwezo. Kwa mfano, kuna mganga mmoja alimkataza bwana fulani asitembee na mke wake. Mara ya kwanza akamkanya, kisha yule bwana aliregelea, akaja akalala tena na ule mke wake. Yule bwana hakufanya kitu isipokuwa kwa yeye ana uwezo, ni mganga, autumia ule uwezo aliwezeshwa na yule jini aliye naye, na yule jini naye atumia uwezo aliwezeshwa na Mungu kwa maumbile yake. Basi akamwambia, nakukanya mara ya mwisho ya tatu, usilale tena na mke wangu. Ukilala naye nitaichukua hilo dude lako, yani hiyo tupu yako inayopenda kulala na wake za watu, niiweke usoni, bali niondoe hapa chini ya mapaja niweke usoni. Yule bwana aliona dhihaka, sasa kwani Mungu aumba au yeye aweza nini? Ajifanyie mwenyewe kama yuweza ajifanyie mwenyewe. Yale maneno ya dharau dharau na maneno saa nyingine ya kashfa au maneno ya kujiamini sana, na wewe huna uwezo mtu alionao. Leo uwezo uko duniani, Mungu ameuumba. Hata hiyo sihiri ni uwezo wa Mungu, ililetwa na Mungu katika mji wa Babylon, ikapewa malaika wawili Habila, malaika wawili ambao waliutumia uwezo huo kuufanyia nini? Kuutumia uchawi kuteremsha ardhini. Wewe kama hujui madhara yako, basi ngoja yakufike ndio utajua. Kama hujui uwezo uko, Mungu anauumba na akawapa viumbe wake. Hili ni dalili ambalo kwa wewe ni kiziwi, wewe ntongo, na wewe vile vile mbubu. Wewe una alama tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipiga vita: sumun, bukmun, umyun. Yanaonekana huoni, yanasikiwa husikii, na vile vile watu wakizungumza, yanaozungumzwa wewe huyaelewi. Huyaelewi, wayapinga na kuyakataa mambo ambayo huenda ukaja ukayakubali baadaye. Manake mwenye kusikia akataa, lakini mwenye kusibiwa hakatai. Mwenye kusikia story kwa watu atazipinga, mwenye kupatikaniwa likampata jambo atasema liko na sikatai kama liko limenipata. Sasa katika dunia hii ukanushi jambo, haufai kulikanusha jambo, kwa sababu lingoje uliangalie likisema liko au haliko, lakini usilikatae. Japo ulikubali, lakini kulikataa pia usilikatae, kwa sababu huenda katika umri huu kuishi kwingi ni kuona mingi. Wenyewe washasema Waswahili, kuishi kwingi ni kuona mingi. Ukija ukiyaona hayo ambayo ulikuwa hujayaona, basi utakuwa wewe ni mtu ambaye tasdika, ni mtu ambaye umfikiwa na uhakika, umeona jambo ambalo wewe waweza likubali. Hasa yule mganga akamkanya yule bwana, akamwambia wewe usilale na mke wangu, hii mara ya tatu nitakufanya jambo, nitaitoa tupu yako chini ya mapaja niipeleke kwenye uso wako, bapa la uso, ili wewe wajua sana kuangalia siri za aibu za watu ndani ya wavua suruali wake za watu au ndani ya mapaja yao, kutungulia ya watu. Yaani wewe waziangika tupu za watu, wake za watu, mimi nitaangika tupu yako kwenye uso wako, kila mtu aione. Nitakulipa hapa duniani ukijiona.
Yule bwana aliona dhihaka, akafanya majaribio ya mwisho, na yule bwana akaenda akavaa zile nguo zake za yule jini wake, akapanda, akamwamrisha kuwa nitakomtukue tupu yake uiweke juu ya uso wake, ile kama alivyoiona tupu ya mke wangu na yake ionekaniwe na kila mtu. Tunajua hata wanaume hatutembei uchi, twavaa suruali kuhifadhi, kuifunika na kuistiri. Leo ikiletwa kwenye bapa la uso ya waje, utakwenda vipi sokoni, kazini, utatembea vipi mbele zao, utakaa na watu wapi? Ila atakuwa ni izara tu. Lakini alipolifanya lile tendo tena mara ya tatu, asubuhi akiamka akajikuta ashagogotewa, ashapewa la kupewa, tupu hiyo kwenye uso. Akaona hili umbile jengine ambalo nakanywa mimi sikusikia, kumbe lawa liko. Na waliokuwa wanasikia pia maneno kama haya kikanywa, wakamwambia uliambiwa wewe usilale na wake za waganga, usilale na mke wa mganga, ukusikia. Haya, alireresha reresha, alitezesha tezesha, haamini kwanza, lakini amebeba uchi wa mwanamume mwenzake, ameweka wapi? Kwenye uso wake. Naambieni nyinyi, mtu huyu atakuwa kweli na kheri yoyote? Uso wake utakuwa na sura alizotoka nazo ndani ya tumbo la mamake? Na je, atakuwa na nafasi katika jamii ya watu, kukaa na watu mahala pamoja? Na je, hatakiwa na uso huo, je, atakaa kinamna gani hata watu wamwangalie au wasipomwangalia, lakini wamuone ana uzuri, hali ya kuwa amebeba tupu ya kiumbe mwanamume mwenzake ambayo si tupu yake? Au kwa lugha nyingine, amebeba tupu ambayo ni yake, lakini ntolewa chini, ililetwa kwenye uso wake. Haya mambo yafanyika. Wabeba tupu yako yaikwa kwenye uso wako, waambiwa kama ulivyoaziri tupu za watu na yako pia iazirike. Hasa haya mambo yatakiwa ujue kuna uwezo. Ndio maana huyu mganga ana jini. Jini yule ana mavazi maalum ambayo akivaa kiti lake au yule mganga, yule jini ndio huwa akaja hadhir kwenye mwili na akafanya yale mambo ambayo ataamrishwa afanye. Sasa mganga ana uwezo wa kuvaa nguo hiyo, kwa hiyo usimtilie shaka wala usimwone hana nguo. Vipi hana nguo na yeye ana pesa apokea kutoka kwa jamii ya watu au kazi zake, atakosaje kununua nguo atakazo yeye? Ila yuwavaa kwa sababu ile ni uniform ya kazi yake, katika siri za kumweka yule rohani aliye naye katika tega zake, pamoja na kujihami au kufanya kazi naye. Watu hawajui hilo leo nawajuza mujue kuwa ukimwona mganga ana tabia ya kuvaa nguo maalum kila mara yuonekana kwa sura ya nguo hiyo, huyo si kawaida huyo. Msikae naye mkamtezea tezea au mkamfanyia mambo ambayo hataki na mwamuona kuwa vazi ni mvazi wa vazi la kazi yake, lakini ajifita kwa hilo. Lakini mtu wa kawaida awe yeye hana uganga, hana jini, avaa tu nguo hizo kwa hizo pia vile vile akivaa mitumba, nguo za kunuka jasho la watu wengine, nguo zake za kupewa pewa tu, za kununua Kongowea kila siku, zilizovaliwa na wazungu huko na Wahindi, zikawa zanuka tupu ya Mhindi au mzungu au jasho lake na mambo mengine, mpaka igunduliwa kuwa hizi nguo kama hizi pia zaleta kensa. Huenda ukavaa nguo ambayo haikutiwa dawa vizuri, kuuliwa viini vya vidudu vilivyo kwenye nguo hiyo, wewe ukabeba kensa, ukajikuta saa nyingine wabambuka ngozi za sehemu ya siri. Naam, hii ni hatari sana. Hivyo basi utaona kama wewe vile vile wewe ni second class. Wewe jambo lolote hupati jipya, wapata lishatumika. Kikishatumika kitu ndo wapewa wewe, kikiwa kipya upewi. Na vile vile kama chakula paka wale watu wabakishe tena ndo kusanyiwe wewe upewe ule, kama vile mbwa anavyokusanyiwa upaka baada ya watu kumaliza kula, wamkusanyie vifupa vifupa na viwali vilivyobakia, kisha atiliwe kwenye kibakuli vigogote gogote, kama kufanywa kushikwa shikwa kuwekwa sawa, utaona hakujaliwa kitu au kuliwa, lakini wewe ukapewa ukala, na wewe wajua viliwa na watu, ili nkombo. Haya makombo ya mtu au watu yapewa wewe ule, ni kumaanisha kuwa wewe unapokula unaye Ummu Subiani. Tena Ummu Subiani mwenyewe ambaye unaye jini huyo mchafu ni jini ambaye ana mikosi na kisirani. Wewe upiki mpaka upikiwe na mtu, akipika mtu ndo ukale cha mtu uletewe cha mtu, au wewe ukavamie mahali penye shughuli za watu. Wewe una kisirani na una mikosi, wewe huna jiko nyumbani kwako, likaa kama ceremonial, kama show. Likaa la ngojea nini jiko ndani ya nyumba kama sikupika? Basi lipeleke likauzwe.
Ukae na nyumba bila jiko sababu wewe hupiki. Lakini hata ukiwa na pesa huwezi jiamulia kujipikia chakula chako, uenda doea. Kuna watu wana tabia za kudoea, wana tabia za kwenda maharusini, kila uliza kila mahali, leo wapi? Akiambiwa mahala fulani uenda, hata kama hana kadi, alafu akifika pale akiwa atakataliwa kuingia hana kadi, atasema basi nasubiri hapo, watu wakimaliza kula wakitoka, mimi naomba muniingize ndani, nitakula hata kama vile vilivyobakia. Sasa saa nyingine watu katika kutaka kusafisha shughuli au kufanya vyakula ambavyo vitapelekwa kwenye mbwa baadaye au vikapelekwa kwa wanyama, ambao mwateni yale bwana, mwateni yale, waingizwa watu walishwa makombo ya watu, mikono mingi iliyoingia kwenye mahala pamoja, wewe wapewa wewe. Hii ni kumaanisha wewe unaye Ummu Subian. Ikiwa unaye Ummu Subian, nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarus au mimi Mfalme Kaimu nikutibu. Nitafute nikutibu maradhi hayo, usije ukaselelea nayo ukafa nayo, ukawa wajulikana kwa jina hilo la mroho au makombo. Ni hatari katika hii dunia. Dalili nyingine ya kuwa mtu anaye Ummu Subiani tena mwenye mikosi na kisirani ni mtu kuzaliwa kwake kukawa ni sababu ya kufa babake au mamake. Yaani we kuzaliwa tu, ukizaliwa wazaliwa leo, babako afa leo leo, kwaingia furaha pamoja na msiba wakati mmoja. Au wazaliwa leo, we watoka tumboni kwa mamako kwenye tupu yake, lakini yeye yuwakata roho, yuwafa leo leo. Sasa wewe watoka, wewe waingia, yeye watoka. Wewe waingia duniani, yeye watoka duniani. Hii ni mikosi visirani inayosababishwa na Ummu Subiani. Saa nyingine yule mamako pengine alibeba mimba na Ummu Subiani na akailea kwenye kwa nao kwenye Ummu Subiani. Sasa Ummu Subiani humwata, akamwata, akampa nafasi ajifungue. Akijifungua humsababishia hasara kama vile damu kumiminika kwa wingi bila kusimama, au kupatikaniwa udhaifu wa daktari au chombo cha kazi cha kuzalisha, tena ukaingia utungu wa kufa badili ya utungu wa kuzaa. Mtu alia utungu wa kifo, sakaratul maut, watu waona ya utungu wa kuzaa, na kumbe ndio yuwatoka hivyo duniani na yuwaleta mwenzake yuwaingia duniani ambaye ni mtoto. Sasa wewe mtoto uliozaliwa, wakati wazaliwa ukakuta babako ankufa siku hiyo au mamako ankufa siku hiyo, wewe waingia, yeye watoka. Hichi ni kisirani na mikosi. Waona aleaye ni Mungu, aletaye ni Mungu, lakini asimamiaye nani? Baba au mama au mlezi. Lakini mlezi yule ndiye mwenye kuondoka kukuata wewe peke yako. Sasa wengine wakiona hivi utukua watoto wakapeleka kwa mayatima wakalelewa, wengine watupa majani huko, ataokotwa na mtu yoyote. Wengine sasa mtoto yule akikua ajiuliza babangu nani, mamangu nani, hajui. Ambao uliokotwa kwenye jala taka. Uliokotwa, si hatuwajui wazee wako, si tunkulea tu. Huenda ikawa yule baba au mama alifuga Ummu Subiani kwenye mwili wake, ndio maana wao wampata nini? Badala ya furaha kuja kwa mtoto wampata huzuni ya kwenda moja kwa moja kwa Mola wao, tena kwenda katika ndia ambayo huyu mtarajiwa ajaye alikuwa wataraji sana wazee wawili. Maanake ikiwa iwazaliwa mtoto mchanga ataraji titi la mama, na ikiwa iwazaliwa mtoto mchanga ataraji huruma ya baba, lakini sasa amekosa zote mbili au mojawapo. Hii ni kusababishwa kwa mazazi ya Ummu Subiani. Enyi wazazi, mtakaposhika mimba jiangalieni vizuri. Nazungumza kwa neno langu la world warning, natahadharisha wote, baba na mama, kwa neno langu na ukanya ulimwengu na wakanya walimwengu, kwa neno langu la world warning natahadharisha ulimwengu kuwa mwenye Ummu Subiani asibebe mimba, na mwenye Ummu Subiani vile vile kama ni mwanamume akiona mke wake ana mimba, basi ajaribu vyovyote vilivyo, mkimbilie tiba, muje ni watibu kabla kuzaliwa kwa huyo mtoto, isije nyinyi ikawa sababu ya mmoja wenu kuingia kwa mtoto kutoka kwake mzazi. Aweza akasababisha hata ajali, baba yuko njiani akimbia hospitali, kuambiwa mke wako yuwazaa hospitali, aenda mbio kukimbia kwenda kulipa malipo ya kumtoa au kuangalia anza mtoto na sampuli gani, anza mke au mume. Njiani baba akagongwa na gari, Akabakishwa maiti. Habari zikaenda mpaka katika wodi ya maternity. Bibi atarajia ishazaa, baba yuaja kumwangalia mwanae, akaletwa habari, basi nyumbani kuna msiba, mumeo amefariki, amepigwa na ajali bila sababu. Ummu Subian anao uwezo wa kuharibu, uwezo ambao viumbe wamepewa kuharibu wajulikana. Ibilisi alipotema kwa mimi nitaangamiza watu, aliuomba uwezo wa Mungu kuangamiza watu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia illa ibadallahi salihin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu wema hutowaweza, waja wangu wema hutowaweza. Yani watakokuwa wako katika njia ambao wajikinga na mimi hutowaweza. Wale ambao wao wajiata huru, wajiamini na hawataki Mungu wao, basi wale utawaweza. Sasa akaomba uwezo kuwaweza watu kama hao na akawezeshwa. Ukisoma sura za Qur'ani aya fulani zaeleza hivyo. Kwa Ibilisi alitaka uwezo wa Mungu awezeshwe, asidhalilishwe, akanyimwa uwezo na akaambiwa umpewa uwezo. Sasa jitahadharini na neno langu hili la world warning, na huwa nakanya ulimwengu na walimwengu mlioko ndani ya ulimwengu. Wallahi uwezo uko wa kuharibu na una nguvu ya haraka sana kuharibu, na umeumbwa na Mungu, watumiwa na viumbe wabaya. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu mbea mbili. Kama alivyoumba kizuri pia lazima ameumba kibaya ili uungu wake ukamilike, aitwe Mungu ambaye ni Mungu. Usione kuna hasara, kuna faida pia, kwa sababu ukiona hasara ya kisu cha kata, hasara faida yake ni kuwa cha nini? Cha shambua. Hakitoitwa kisu ni adui, kwa sababu wakati kikinini kikikata ni adui, kikimkata mtu, lakini kikishambua huwa ni kipenzi kikubwa kwa mtu. Kwa sababu gani? Kikusaidia, kikurahisishia wewe kufata nini? Kula lile papayu kwa haraka, kama muhogo kwa haraka, kama nyama kwa haraka. Bila hivyo tungepata tabu sisi. Kwa hivyo kila chenye uzuri kina ubaya wake, na kila chenye amini kina shimali yake. Usione kila jambo lina ubaya tu, lina na uzuri wake, na kila lenye uzuri lina ubaya wake. Sasa uwe wakati na kati kulijua na kulitumia ili lisikudhuru, ala kia kukunufaisha pia lisikunufaisha likakulewesha. Waona watu waomba utajiri wa mali, wakipata wakalewa. Mtu alikuwa hamsa swalawati akaacha, hana time tena na swala, time yake ni kuhesabu manoti na madola. Sasa hii kupata pia iko hasara kwake, kwa sababu ilikuwa nini? Utungu wa yeye kuwa mbali na Mola wake. Alipokuwa hana, yuko karibu mno na Mola wake. Sasa usione kupata pia faida, kupata kwengine pia ni hasara, iwapo wewe hutojua kuwa balance, kuwa katikati au kujipanga. Ukaona basi mimi sasa ni mtu ninakuwa hivi ninakuwa vile, sasa hata kukaa na watu sikai tena nao, mimi nitakaa nini kwenye juu ya ndege? Mtu akakodisha ndege nzima akakaa peke yake kwa muda wa masaa juu akimbia watu, hana la kufanya kama kulala tu au kuzungumza tu peke yake ndani ya ndege, na kuangalia vitu vyake vya vihoja vihoja. Huyu ni mtu amesibiwa na Ummu Subiani kwa hakika. Matajiri wengi wana Ummu Subiani, matajiri wengi wana Ummu Subiani. Utawakuta wenda mahali private, enda kaka peke yake. Hata akiwa na nyumba ya familia, ana nyumba yake ambayo anjenga yenye kifahari, yenye umbo zuri, lakini enda kaka peke yake bila mtu yoyote ndani ya ile nyumba. Aketi akihesabu nini akili yake na mali yake, na vile vile akiwata nafasi ya kumwabudu Mola wake hana time nayo, na vile vile akifanya mambo yake ya faragha ya siri peke yake, haya mambo ya private hayo, lakini kumbe ni Ummu Subiani amemfanya awe hivyo. Sasa turudi katika mada yetu kuwa hakika huenda mwenye mimba akamuathiri mumewe siku ya kuzaa, au huenda mwenye mimba akajaathiri yeye akapata baraka lakini akapoteza maisha au mwelekeo. Sasa wewe wamzaa alafu wamuata, nani atamlea? Mambo yote yatoka kwa Mungu, lakini ameumba wal qadar, shari na khairi yatoka kwa Mungu. Utague, usiseme Mwenyezi Mungu hawezi muumbia mja wake shari. Shari imeumbwa na Mungu, lakini hakukwambia uitumie, uitague. Akakwambia kuna na khairi, tagua khairi au shari. Wewe mwenyewe ukitagua shari unjitakia mambo mengine, usiseme ni Mungu. Tetea kwa kusema dhalika bima qaddamat aidikum, mengine mwayasababisha wenyewe tena kwa mikono yenu, kisha mwanitaja mimi Mungu ndiye nilifanya. Mbona hamuna haya nyinyi? Mbona mwanilipa malipo mabaya Mola wenu? Na mbona mwanitia katika sifa ambazo si asmaullahi alhusna?
Hazina sifa nzuri kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ana majina 99 mazuri, sifa nzuri 99. Mbona waongeza ya 100 ambayo hana? Au wewe ndio ulimuumba Mungu au Mungu akakuumba wewe? Kwa nini wambadili Mwenyezi Mungu kwa kumpa jambo asilokuwa nalo na vile vile sifa asiyokuwa nayo, na wewe mwenyewe wakubali kwa yeye tu, hakuna mwingine mwenye uwezo, mwenye kuwezesha watu anaelezesha jambo. Hakwambii Mwenyezi Mungu hivyo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hapendui lililomoa watu mpaka watu wapendue. Hiyo ni aya ya Qur'ani kabisa wazi inayosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hakupi ulitakalo. Mwenyezi Mungu hakupi alitakalo yeye. Mwenyezi Mungu hakupi alitakalo yeye, yuwakupa ulitakalo yeye. Sasa wewe mwenyewe unataka madhara ya Ummu Subiani, kumlea na kukaa naye na baadaye kuja kukutoa roho na kukuletea hasara. Hii ndio hasara. Wewe wazaa mtoto waja duniani, wewe waondoka au babake aondoka, wabakia tena kumwombea Pampers, kumtafutia misaada ya kiyatima. Kuna mayatima wangapi sasa hivi wateseka? Si kosa la uyatima ule ambao ni uyatima uliotajwa ndani ya Qur'ani. Huu ni uyatima wa wazazi kuwasababisha watoto wao kwa mikono yao. Shaelewa? Wewe una mnyama mbaya, wabeba mimba, kisha wakubali kwenda kuzaa. Siku ya kuzaa kwasindikana na kuharibika, wewe watoka roho, alafu mtoto waja duniani akaombewe ombewe. Au kama babake ankufa akaambiwe akaombewe ombewe, aambiwe huyu yatima babake alikufa. Na lini ulimwengu wa leo yatima atafaidika? Lini? Zama za nyuma mtu afanya kusudi azae yatima, pengine nchumo ulikuwa atamtumia yatima yule zile riziki pamoja na sadaka zinazokuja, yeye asipate shida na tabu. Ulimwengu wa leo kuweka yatima utajiumiza wewe. Watu hao kidogo wanaojua maana ya kumpa yatima kidogo, na wengine pia wasema yatima bora mwanawe si mwana wa mtu. Haya, kwani yule babake aliyekufa kama yeye yatima na hana msaada, apelekwe makaburini akazikwe na babake, au enda akaombe kwenye kaburi la babake, babake amtole, atoe mkono ampe, amlee, ampe pesa za kujilea, kwa sababu yeye hakusababisha kwa yatima, lakini aliyesababisha kwa yatima ni yeye aliyemzaa. Ndugu zangu, wapenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle Almustamiina Alkiram, kwa saa hii mahali hapa patukufu na siku ya leo, nawaambia mwenye shida, tabu, matatizo na Ummu Subiani na maruhani anitafute, nimwague, nimtengezee mambo, isije ikawa baada ya shida, kabla ya shida au baada ya shida ndo tena watafuta suluhu. Mtu angojei jambo likamsibu likampata. Jambo likikupata kama hivyo kufa, utakuja vipi kwangu ukiwa marehemu? Wataka nikusaidie, nikutopoe au kukutibu? Ndo sasa bado hujawa marehemu, njoo nikusaidie, nikupe tiba na dawa, nikutengezee mambo yako. Kama ya jini mchafu nimtoe, kama rohani nimtengeze, nimtulize, au kama ni ufukara nitengeze nyota inyooke na mambo mengine. Na pia ukiwa una maradhi ya kudumu nikupe tiba na dawa upoe. Hii sehemu moja ya faida kubwa ambayo twafaa tuzinduane au tutanabahishane, tukumbushane, vile vile tuambiane, kwa sababu haya mambo yashafika kikomo chake, yakuwa sasa ndio maisha. Yaani watu waishi na Ummu Subiani ndani ya miili yao, vikosi visirani vya waandama asubuhi na jioni, lakini mtu hajui namna ya kujitatua. Ankai walea aona labda alea nini amri ya Mungu. Tahadharini na kumpa Mungu jina baya, tahadharini na kumsababishia Mungu kashfa mlizo nazo, tahadharini na kukubali kuwa kama singekuja duniani Mungu anipa haya mtihani ili yabebe. Si mtihani wa namna hiyo jamani, si mtihani wa namna hiyo ukampa muumba Mola wako sifa ambazo hana. Nakwambia tena, Mwenyezi Mungu ana sifa 99. Mengine mwayataka wenyewe, msimsingizie Mungu kwa ndo afanya. Ashajalia Mungu, ajalia kwako wetu, mbona kwa wengine hakujalia? Wama rabbuka bidhallami lilabid, na Mola wako si dhalimu kwa waja wake. Mwenyezi Mungu hajalii lenye mabaya, ukutaulia. Mwenyezi Mungu kuwatahuru, utague wewe, faktari linafsika, tagua wewe kwa nafsi yako, wataka kuwa mtu mwema au mtu mwovu, wataka kufanya mazuri au mabaya.
Wapenda mambo yako yawe mema au maovu, na vile vile wataka uzima au ugonjwa. Baadhi ya ugonjwa huwa watu wanautafuta. Unapoambiwa usiende mahali pachafu, usitafute uchawi, usiende kutafuta tafuta kuroga wenzako, hutaki. Wewe utafuta uchawi, na uchawi ukiutafuta usione utamdhuru mwenye kumdhuru, utakudhuru mpaka wewe mwenyewe ambaye wadhuru watu. Uchawi ni kama mfano wa acid. Unajua acid? Acid ile ataka ukiitumia ununua utumia mahali, uwe na tahadhari, kwa sababu ukiteleza wewe mwenyewe pia itakuchoma. Na unainunua mwenyewe, ulikotoka gumosi gupili mpaka dukani kama vapi ukaenda kainunua, ukihisi uenda dhuru mwenzako. Kumbe bahati mbaya waweza iweka mahali kama juu hivi kwenye shelf au juu ya kabati, kisha kabati lenyewe la rewa rewa na hukuifinika, pengine ikuja kabati litegemewa linaanguka, inaanguka pamoja nayo, imwagika na maji yake mpaka kwenye mwili wako au uso wako, unaungua mwili mzima, unateketea kila mahali. Pia wewe undhurika nayo hiyo hiyo asili yako ikudhuru mpaka wewe. Ndio maana hiyo uchawi una hatari, kwa sababu mbali ya kuwa utamdhuru mtu, huenda uchawi ule ukakudhuru wewe mwenyewe ukikosa namna kuja kuuhimili au kuutumia au kuhifadhi. Haya mambo yote yatokea duniani. Tushatibu, mimi shatibu maelfu ya watu ambao wamedhurika kwa uchawi wao wenyewe, si uchawi wa kutumiwa na mtu. Nisikizeni vizuri kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Mtu amedhurika kwa sababu yake mwenyewe, si kwa sababu ya mtu. Hajarogwa na mtu, yeye mwenyewe amebeba urogi wake, anataka kumpelekea mtu, hakujua namna ya kutunza masharti yake au kuweka vizuri, unamrudi unamwingia yeye. Tena alikuwa ataka mwenzake pengine aliye sauti ya mbuzi alia yeye, aliye sauti ya punda alia yeye. Mambo kama haya yakitokea kwa watu, mujue tu kuna jambo mtu anjidhuru nalo. Haiwezi wewe binadamu uliye mlio wa punda, haiwezi wewe binadamu aliye mlio wa ng'ombe au mbuzi, ila wewe utakia wenzako. Bali kuna mtu alileta kwangu siku moja mgonjwa, ndani ya tumbo lake awika jogoo, jogoo mzima yuwawika ndani ya tumbo lake. Na yeye alikuwa akisema, akiambia watu mimi na jogoo ndani ya tumbo, watu wamdharau, waona labda anza noki, anza kwa chizi, anza kwa mwandazimu. Maneno gani haya? Jogoo akiwa kwenye tumbo kisha ata nini, atadona mtama wapi? Na jogoo huyo atakwenda mbio afike uwanda gani? Lakini ikawa yule jogoo kweli wawika, maana mimi nishatoa watu madhara hayo. Yabidi nimfanyie tiba, nimtoe yule jogoo, nimtoe kwanza ya uchawi. Nimtoe yule jogoo akiwa mzima, alafu nimfanyie mambo yangu ya kumwangamiza. Si jogoo yule, kwa jini. Watu watua nyoka, mimi nawapa dawa, wakenda choo enda mnya nyoka mzima. Na mnyoka yule kama hata kama ankufa, lakini mzima, nyama nzima. Hajabambuka hata ngozi yake ya mwili kama anavyotoa gamba nyoka. Amtoa mzima nyoka, amnya. Haya ni mambo ambayo mimi naona napambana nao usiku na asubuhi. Wewe ukisema hakuna, mimi nitakwambia iko. Sema hujaona. Na mambo mengine ingekuwa lau tutaruhusiwa kuyaweka hadharani, kama mtu anafanya mambo kama hayo tungemwangika, lakini mambo mengine hayafai kuangika. Mtu atakwambia usiniweke kwenye TV, siwezi au staki, sawa, sikuweki, lakini wale wengine ambao hawajaona kaa yako hawataona tena. Na si lazima watu waone, lakini wasikie na wakubali kusikia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewapa masikio ya kusikia. Na dunia leo atafaa uwe na tabia ya kusikia. Usifanye wewe si msikilizaji, wewe ni hodari wa kuwa kiziwi, husikii wala hutosikia. Kuna siku mara likusibu likupate wewe, watu watakusikia na wewe. Hii ndio mambo yanavyotendeka. Kwa hivyo ni hatari kumfuga huu musubiani. Vile vile sababu za kuonyesha mikosi na kisirani za umusubiani, sababu namba 16 ni sababu namba 16 ni kucheka huku wadaiwa na huna raha. Mtu mwenye madeni au kudaiwa mara nyingi sana kiteko chake ni cha urongo. Kula kwake pia hashibi, kulala kwake pia hapati usingizi.
Na vile vile kuzungumza, atanganya maneno, hazungumzi neno likakamilika, ana upungufu wa maneno. Sababu azungumza na wewe, lakini roho yake madamu ni mtu yadaiwa, ina dhiki nyingi na vile vile ina shida. Utaona kama yeye ajijua mi wakati wowote nitafatwa au wakati wowote nitaudhika, basi atacheka, lakini kicheko chake si kicheko cha kawaida, si kicheko kama vicheko vya watu wengine. Yuacheka, lakini yuacheka akijua sasa hivi akija fulani au nikionana na fulani, kwisha kwisha. Roho huanguka kama kile vile kinavyoanguka kidaka cha dafu juu ya mti. Bwa! Ushawahi kuona ukimwona sura za mtu anayekudai unapokutana naye au akikukabili kwa jambo fulani kama barua ya chifu, ushaona roho vile yanguka, na ushaona zile dhiki unazosikia baada ya hapo. Kama wewe ni wa kwenda harusini huendi tena, waogopa hata kwenda harusini na mambo mengine. Hii dalili ya wazi kuwa wewe ukicheka na wadaiwa una Ummu Subiani. Wacheka nini ikiwa wewe una furaha gani ikiwa wadaiwa? Usielekea kwenye nini? Kwenye miswala ya Mungu, kwenye mambo ya Mungu, na vile vile ukajifurahia, ukajiliza kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akakutolea ndia. Ziko vilio ukilia na dua ukiomba, Mwenyezi Mungu atakuwezesha ulipe madeni ya watu, au atakupa uwezo uwe tajiri wa kulipa madeni yako na kulipia wengine madeni. Hii ni faida kubwa sana inayopatikaniwa kwa mtu ambaye akiwa aneemeka akalipia na wengine madeni. Hii ni dalili ya kuwa huna Ummu Subiani. Lakini huyu anayedaiwa akawa yuacheka, kisha baadaye akanyamaza kucheka, akaanza kulia au akahuzunika, huyu anaye Ummu Subiani. Kiteko cha mwenye kudaiwa si cha kweli, si cha kweli. Na tena si deni moja, pengine madeni kila sampuli au madeni mingi mingi. Atacheka vipi mtu kama huyo, zaidi ya kuwa atakuwa yajichekesha au ana furaha gani ya kumtekesha watu wakiteka? Yeye afaa aliye amlilie Mola wake kwenye swala za usiku, kwenye miswala, au alekee katika sehemu za Mungu, aliye Mwenyezi Mungu niwezeshe, nipe, na mambo kama hayo. Akifanikiwa, akilipa madeni ya watu, akiteka atateka vizuri sana, atateka kiteko cha kweli, na vile vile atakuwa hana mbwago wa roho, kwa roho yake yote itaangushwa ardhini, itaanguka kwa sababu amuona mtu ambaye yuamdai na yuamjua pengine mtu huyu ana shari na yeye au ni mkali wake kwa kudai, hadai kwa vizuri. Kuna watu wakidai wadai vibaya sana, wadai vibaya sana, hata ukimpa deni lake naye ashakutia gonjwa la moyo, yaani hasara yake ndogo yako itakuwa kubwa. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, vile vile dalili nyingine ya kuonyesha una Ummu Subian, jini mchafu, na vile vile amekuweka katika sekta hii ya mikosi na ukorofi, ni kuficha vitu ukawa hutaki mtu ajue, ukafa na visijulikane vilipo. Hii ni dalili ya 17. Ukitaka kumjua mtu ana Ummu Subian, hutukua mambo yake asiri akaweka mahala watu hawajui, hata jamii yake, watu wake wa nyumbani. Kisha akifa ikawa sasa ndio basi vinkwenda hivyo. Kama alimpa mtu huyo mtu hatosema mimi ninaatiwa vitu na marehemu, labda awe mcha Mungu, awe mtu mwema. Kama alivifita mahali ardhini, sasa nani atajua viko hapo? Labda kuje kujengwe, kufukuliwe, kwatengezwa jambo ndio vionekaniwe na havijulikani vanani. Wewe ushakwenda akhera, uwanyima watu wako mambo yao au vitu vyao au rathi wako, kwa sababu ya kuwa wewe ni mfichaji sana. Hawa watu wenye kupenda kuficha sana ni watu wenye maumusubiani. Nazungumza na nyinyi mlioko majumbani, mababa na mamama. Kuficha kwingi si ishara njema, na kufita jambo la maana kwa jamii yako waweza ukawakosesha, ikawa wewe hukulipata na wao wasilipate baada yako. Sasa takiwa ukifita kuwe na mmoja katika watu ambaye au watu wawili, shuhuda ni watu wawili, washuhudilishe watu wawili wajue. Hata yule mmoja akibadilika roho, yule mwingine atasema jamani, kuna vitu kwa fulani baba ameweka, amefita, na alituambia ikiwa itatokea hivi hivi basi ndio iwe itakuwa mvetu. Lakini sasa mmoja akikataa, mmoja akitoa ushuhuda, huenda ikafuatiliwa mpaka kajulikana kweli, hatutibweni hapa au twendeni tukafungue kabati lake. Fungua kabati lako tuangalie vitu vya baba yetu vaonekaniwa pale.
Waonekaniwa watu watukua haki zao ambazo wewe ulikuwa hutaki zitumike mapema au ziharibiwe, lakini baada ya kwako wewe kuondoka ukakubali vitumike kama sehemu ya kustiri jamii yako. Huku kufita vitu ikawa hukumwambia mtu yoyote, ni dalili ya wazi kwa wewe unaye Ummu Subian. Na waweza ondoka au kafa watu wasijue hicho kitu kikaangukia kwenye mikono ya watu wengine au watu wabaya, watu wako wakakikosa. Hii ni hatari, usifanye jambo hilo, ni kujitia mkosi na kisirani kwa watu wako ambao ndo warathi wako baada ya wewe. Vile vile namba 18, dalili ya mtu kuwa na Ummu Subian tena mwenye mikosi na visirani ni kuwa kuishi bila kuolewa au kuoa mpaka yuazeeka mtu, au kuishi ndani ya ndoa bila kuzaa mpaka mkazeeka au mkafa. Hii ni dalili ya kuwa wewe unaye Ummu Subian. Ukijiona wewe waishi bila kuolewa au waishi bila kuoa mpaka umri unamalizika, jua unaye Ummu Subian. Na ukijiona wewe uko kwenye ndoa lakini huzai mpaka unamaliza umri au wafa, utakufa, ujua unaye Ummu Subian. Kwa sababu wenzako waolewa kama kuolewa. Mtu hata hiyo harusi haitaki lakini yuaolewa. Kwa nini wewe waitaka huolewi? Enda mbio, wambembeleza mwanamume, wampa kila kitu chako, wajifanya mwema, wata mabaya, lengo nini uolewe? Wajifanya swalihina, waswali sana upate mume mzuri, lakini mwisho wa hisia mahali huolewi au huoi, hakuna mwanamke akutakaye. Wako wanaume ambao washakuja kwangu wakaniambia, ba Mfalme Kaimu Mzimle, mimi hakuna mwanamke wanitaka na nikimtaka hanitaki, naonekaniwa kama mfano wa gorila au nguruwe, wanawake wote wanikataa, hata nikipeleka posa nyumba ya mtu nakataliwa. Na kuna wanawake walikuja kwangu wakaniambia, mimi kila nitakuolewa harusi haisimami, mahari yaletwa lakini hakuna harusi itasimama. Vile vile mimi nikimtaka mwanamume anioe yuafa. Yaani mwanamume atakayetagua hakunikubali kunioa mimi, yuafa kabla hajanioa. Hauoni wewe ni muuaji wewe? Sasa watu wengine wazungumza wakiambiana, wanataka kwenda kumuoa nani? Usijaribu kupeleka hata posa pale. Pale ukipeleka posa ukitaka kumuoa yule mwanamke wafa. Wanaume wanne washakufa waliotaka kumuoa. Sasa wewe waona wazungumzwa vibaya mpaka waatishwa watu kukuoa. Mwisho utakuja kaa bila mume. Na wako wanawake wako na sampuli kama hiyo. Waogopa hata wao wenyewe kuolewa. Mwanamume akimtongoza anambia, wewe mimi sitongozi, mimi mjini utakufa. Mwanamume anasema, basi sitaki tena. Ni kweli sikuwa yeye jini kwa ataua, lakini ajijua yeye ana kitu kisirani, kina mikosi. Anayetaka kumuoa yeye lazima ajijue kwa atakufa. Ndoa kaburini. Haya, kuna ndoa maiti. Akishakufa yeye atakuwa anafunga naye ndoa kaburini. Hakuna ndoa maiti, utakuwa ushamkosa mtu wa kumuoa. Kama ni bibi harusi, utakuwa tena huna bibi harusi wako. Utaona kuna watu wanaoishi katika maisha haya ya kutoolewa mpaka wazeeka, kutooa mpaka wazeeka, na vile vile kutozaa katika ndoa zao mpaka wazeeka. Hazai bwana. Anaolewa watu hesabu watoto, mtu rika lake ana watoto sawa na hesabu ya umri wake. Wewe miaka mingapi? Mimi nina miaka 40 sasa. Watoto wangapi? Na watoto 30. Au 25 au 20. Kwa hivyo wewe ndio wenda hivyo kufika hesabu ya 50. Kuna watu wa boyfriend na girlfriend kabla ya ndoa hajazaa. Haya, anaingia kwenye ndoa pia hakuzaa. Huyu ana Ummu Subiani. Huyu anaye Ummu Subiani. Na Ummu Subiani kama huyu humsababisha yeye mikosi na visirani vya kutozaa. Kuna watu wafukuzwa majumbani sasa hivi wakiwa hawaolewi makwao. Wewe utatuzekelea hapa nyumbani bwana. Katafute mwanamume hata kama wa bure. Na yuenda afuata mwanamume ambaye nioe. Amwambia mimi sina pesa za kukuoa wala sina mahari. Amwambia bure. Nakubali bure. Pia wakataliwa na bure. Huyo ambaye hazai naye uona labda mume wangu ana kasoro. Hatari ukikaa na mwanamke ambaye hazai. Aweza kwenda kujaribu kufanya testament.
Labda mwanamume wangu ndo ana shida, hata ngajaribu kwa mwanamume mwingine. Sasa wewe mkeo waweza kuzini katika jaribio la kujaribu kama wewe ndio una shida au yeye. Wako wanawake ambao washazaa kwenye ndoa lakini wamezaa na wanaume si waume zao. Kusema kwa mume wangu, ona Ummu Subiani alivyo mbaya. Yaani ankataa mke na mume wazae, lakini mwanamke kuna kufanya jaribio la umalaya na mwanamume mwingine, alifanya likuwa yule mwanamke kujaribu tena, ndio mara ya kwanza na ndio yuatia mkono gizani kutest, na ndio yalipata na kulipata. Kumbe ashika mimba saa hiyo hiyo. Haya, baada ya muda fulani kutapika na nini, mume mwenyewe hata yuaona yeye kumbe aletea mimba, kumbe si yeye, mtoto wa bwana mwingine. Testament hiyo, majaribio maalum ambayo yalijaribu kizazi, kama je, mimi nina shida mwanamke au yeye mwanamume. Kwa hivyo utakuja ukubali kwa huyu mtoto ni wangu, na hutozaa wa pili. Kama wako sikutazana wa pili baadaye, hupati wa pili, ni huyo huyo, it means si wako. Na kama wako labda wewe una maradhi fulani ndio huzai tena, pengine mkubwa upatikana na maradhi ya sukari au maradhi ya nini baada ya yule mtoto mmoja. Kwa hiyo wewe usizae wa pili. Lakini wewe si masala ya ugonjwa. Huyu wa kwanza umemzaa lakini si wako, wa mwenzako, testament, kisha wewe wakubali labda mwangu huyu wamlea, kisha baadaye waambia fanya jaribio la pili, kama wako kweli tia wa pili, washindwa. Baadaye Ummu Subiani aiatia izara kwenye ndoa, mwanamke akwambia yule mtoto nilizaa na wewe si wako, wa mwanamume nilifanya naye majaribio pale wewe nilipokuona huzae, au tungeni hata kigumba mimi, ungeni hata bila mwana mimi. Sasa mimi ningezikuwa na nani au mimi ningesaidiwa na nani? Na leo mwana ndo mtoto ndo asaidia wazee. Ikawa sasa pale tena wajikuta kisirani gani hichi, mikosi gani, nuksi gani hizi? Ndio maana ya kuwa na Ummu Subiani. Unaye Ummu Subiani, mbona wewe wapitia mikosi ya namna hiyo? Lazima watu wajitahadhari na huyu Ummu Subiani, kwa sababu ni jini mchafu anayeangamiza maisha ya mtu pamoja na jamii yake. Nisikizeni kwa makini vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, kwa sababu huyu jini hana dhihaka. Na dalili nyingine ya kuwa unaye Ummu Subiani ana mikosi na ukorofi kwako ya 19 ni kushikwa na maradhi ya wazimu. Mtu alikuwa na akili yake akashikwa na maradhi ya wazimu bila ya sababu ya kimsingi. Kunazo sababu zinazosababisha mtu kuwa na wazimu, kama uvutaji wa uraibu, bangi nyingi huleta wazimu, saa zikarepua kichwa. Kama mtu kudhulumiwa, dhulma kubwa ya wazi, kama mtu kuguswa katika kiungo chake cha kichwa akapigwa pengine nyundo ya kichwa, ukashtuka mshipa fahamu, akajikuta hana fahamu tena, na kwa mwandazimu haelewi kinachoendelea ila yuwazungumza peke yake, na mambo mengine ya kupelekwa potrizi hospitali ya wandazimu. Iko sababu, lakini wewe haya yote huna. Ulikaa tu wazimu ukakuingia tu ghafla. Waona Ummu Subiani akikupa wazimu kama huo, huyo atakaye upuuzwe na jamii. Hata ukawa ni mtu ulikuwa pengine wasikizwa, wapendwa na waheshimiwa. Baada ya wazimu watu wasema, yule bwana siku hizi bwana kwa chizi, yule bwana siku hizi mheshimiwa kwa mwandazimu, hana lolote atakalosaidia wala hasimami tena kura. Kunao viongozi tuwaona wakibadilikiwa na fahamu na akili, ima kupumbaa au kuwa chizi kabisa. Kwa sasa yeye amfikwa na wazimu wa kuteka peke yake na kufungwa na makamba, kulishwa dawa za potrizi, na mwisho yuwala choo chake. Choo chake, mavi yake yuwatia mkono akila. Waona mtu kama huyu utamuita mheshimiwa tena? Utamuita baba tena? Utamweka kwenye kikao cha ushauri, na vile vile utamuhesabu katika wanaohesabiwa. Bila shaka jamii itampuuza na kazi atasimamishwa. Kama yuko kwenye kazi fulani ataachishwa kazi. Ukiona mtu ampatikaniwa na Ummu Subiani akashikwa na wazimu bila sababu watu wasizozijua, basi jua mtu huyu ataka matibabu ya kutolewa Ummu Subiani. Huyo aliyemfanya awe hivyo si wazimu wa Mungu, si wazimu wa Mungu kwa Mungu anampa wazimu, ni wazimu wa huyu Ummu Subiani alipewa uwezo wa kuharibu na akaharibu. Ameharibu nini kichwa cha mtu? Kiharibu nini mwili wa mtu? Iwe mtu sasa hajui kuoga, hajui kuvaa, hajui kufanya.
Kuishi naye mtu kama huyo ataka kazi, ndio maana akaekewa jumba lake laitwa Port Reitz. Kuna sehemu hospitali zimetengenezwa si matibabu mengine isipokuwa ya wazimu. Ataka akae mahala peke yale anayoyafanya jamii haiwezi kustahimili wala kumkubalia. Hawezi akatukua chombo chochote akapiga TV akavunja, akapiga kabati akalivunja, akaharibu nyumba nzima, na kisha baadaye akasema poleni. Baada ya shaharibu poleni. Mwandazimu hahukumiwi. Wewe zalala naye akakuamkia usiku akakushika koo, akaibana vizuri koo yako mpaka ukatoka roho kafa. Kisha baada ya pale akapelekwa polisi, akaambiwa apelekwe kotini, kotini akapelekwa Port Reitz kwenda kupimwa ni mzima huyu kwa kuua kitendo chake, ikaonesha kuwa ni mgonjwa au ni mwandazimu. Haya, mwandazimu alifungwa jela gani? Zaidi ya kuwa atapelekwa mahali Port Reitz akaendelea na matibabu, akatibiwe kwa waganga, apelekwe au kwa matabibu akatibiwe, apoe. Ashaua huyo, lakini hasara ishapatikaniwa. Huu wazimu wa kuja ghafla, wa kuja mara moja au wakuja bila kupangika kwa kuna jambo, huu si wazimu wa kawaida. Wengi wako kule Port Reitz, maskini wapata tabu. Na mambo mengine pia, migonjwa mengine si ya Port Reitz kamwe, kwa aenda akamize vidonge, akamizishwe vidonge au akatiwe cheni, atiwe kwenye kijumba kama mfano wa mbwa vile. Mengine yataka utabibu wa kienyeji. Wazimu wengine ni mpaka huyo Ummu Subiani atolewe ndio atapoa huyo mgonjwa wa wazimu. Wewe wapeleka Port Reitz, Port Reitz watamtoa vipi? Ilo jumba la wagonjwa wa wazimu linayo sababu au ndia ya utabibu tunavyojua sisi kumtoa mwandazimu wazimu. Kwa ndia huyo Ummu Subiani kumtoa mwandazimu apoe wazimu wake. Wamselehesha, wenda mweka Port Reitz akae na wazimu wake mpaka kufa kwake, na vile vile wakubali kuwa mtu wako awe zidi kuwa mwandazimu. Hai ni hatari. Tatakiwa sisi tuangalie hali zinavyokwenda na tuzisaidie. Maanake Ummu Subiani ameivamia jamii, watu hawajui. Dunia hii ya leo Ummu Subiani ameivamia jamii, ameingia katika kila shina na kila sehemu ya mtu. Wewe jiangalie vizuri, ujipige darubini, kipenzi changu wa sauti yangu hii ya Mzimle, popote uliko duniani unanisikia hivi sasa kwa neno langu la world warning, natahadharisha na vile vile na watahadharisha. Kuna mambo yaelekea yashavamia ulimwengu na walimwengu, na watu hawajatanabahi. Hatuamki fahamu zetu na fikira zetu, sisi twaona ni dunia hii. Yako ya dunia, yako sio kwa ya dunia. Wewe yakubalia sio kwa ya dunia, wayaita dunia. Kisha kuna mengine ya Mungu, mengine si ya Mungu. Wewe wataka sio kwa ya Mungu pia umpe Mungu, mwambie ni Mungu huyo. Mbona mwamdhulumu Mola aliyewaumba kwa viungo vyenu 360? Kwa nini wampa sifa Mwenyezi Mungu asokuwa nayo baada ya yeye kukufanya wewe ahsanul khaliqin? Alikuumba kisha akakupa nini? Umbo zuri. Kisha akakupa sura nzuri ulionayo. Leo wewe wampa sifa mbaya, jina baya kwa haya ya Mungu. Mengine si ya Mungu, yatazameni. Mengine si ya Mungu, yashughulikieni, yaendeeni mbio. Mengine si ya Mungu, yenu wenyewe mwajua mlioyafanya. Mimi alikuja mzazi kwangu mmoja akaniambia, oh mwanangu sijui hivi, mwanangu vile, niangalilie nani anifanyia vile. Nikamwangalia nikasema hata simwangalilii. Sikuangalilii. Nishajua kwa maelezo yako wewe wajua kilichomsibu mwanayo na ulichokifanya mwenyewe kwa mikono yako. Mbona unajifanya kama huelewi? Baadhi ya wazazi wayafanya kwa mikono yao, alafu ati atafuta kuangaliliwa nani? Wataka sababu ya mganga asipokuwa na akili au mtabibu akupe jina la mtu mwingine, uende ukagombane na watu. Waneze jina la mtu wako vibaya, pengine utete na mamako mpaka kufa kutozikana, uzungumzi naye, mamangu alinifanyia mwanangu hivi. Naambiwa ni dadangu, naambiwa ni mume wangu, naambiwa sijui ni mke wangu, naambiwa sijui ni shemegi yangu, naambiwa ni jirani yangu. Basi ni ugomvi tu. Uganga kwani waharibu? Uganga watengeza. Hakuna kitu kizuri kama uganga baada ya utume. Uganga watengeza, haumpi mtu kitu kisichokuwa na yakini. Wale watabibu au waganga wanaosingizia watu kwa kutafuta